Mimi nadhani kikubwa cha kuahidi mashabiki zetu ni sisi kufanya vizuri mashindano ya ndani, lakini mashindano ya nje pia. Kwa hiyo vijana wao tunajiandaa kwa ajili ya kila mchezo unaokuja mbele, kwa sababu leo hii ndio mechi ya kwanza kwa tunaona sasa mlango ushafunguka katika mechi nyingine ambazo zinakuja mbele. Kikubwa waendelee kusapoti, wajitokeze katika viwanja kutupa sapoti. Sisi tutapambana kwa asilimia 100 na katika kila mchezo Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah kwa neema zake tutafanya vizuri katika michezo yetu.
Baada ya ngwe hii inayofuata ni dabi ambayo itakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo mtacheza kwenye ngao ya jamii. Akili na amia huko, nini ambacho unakifikiria?
Kikubwa ninachofikiria ni sisi kama wachezaji kwenda kupambana katika mchezo huo. Kwa hiyo ni sisi kuweza kujiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu maandalizi mazuri tutakayofanya sisi basi ndio atatupelekea kufanya vizuri katika mchezo huo. Kikubwa tu ningerudi kwao tena mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi hiyo tarehe 8. Tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huo na tutapata matokeo mazuri pia katika mchezo huo.
Wategemea ushindi wenyewe kwenda finali?
Siwezi kusema kwamba wategemee tu ushindi bila sisi kufanya maandalizi mazuri. Kikubwa sisi ni kwenda kujiandaa vizuri na wao wajitokeze katika eneo la kiwanja tupe support. Sisi tutapambana kwa asilimia 100 kuweza kupata matokeo mazuri.
DICKSON JOB, kwa namna ambavyo mmeona timu yenu kuanzia South Africa mlipokuwa kwenye Toyota Cup, hapa leo mmecheza mchezo wa Yanga Day, mnakwenda sasa kuanza ligi rasmi kufungua msimu. Nini ambacho naweza kuzungumza na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na timu yako baada ya kuiona kwenye hapa kipindi cha pre-season?
Kikubwa timu yetu ni nzuri kwa sababu tumefanya maandalizi pia mazuri, na hata ukiangalia wachezaji ambao tupo ni quality nzuri sana wachezaji. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuweza kuwapa mashabiki zetu kile kitu ambacho wao wanahitaji na kuweza kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini timu yetu ni nzuri, lakini tuungane kwa pamoja sisi mashabiki, viongozi kwa pamoja kuweza kuweka ushirikiano tuweze kufanya vizuri kwa pamoja.
Kwa namna ambavyo wapenzi wa mpira na mashabiki wengi wanaitazama Young Africans ni kama timu ambayo imekusanywa na mastaa wengi sana, inaundwa na mastaa wengi sana wa soka Tanzania. DICKSON JOB, mkiwa kambini nyinyi na wachezaji wote kwa ujumla, mnazungumza nini mwafaka wa Young Africans kuelekea msimu unaokuja?
Sisi wote wachezaji tumesajiliwa katika timu hii kuweza kuitumikia nembo ya Yanga na kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu, lakini kuweza kufanya vyema katika mashindano yote. Kwa hiyo muhimu ni sisi kuweza kutiana moyo katika kambini, bwana, tumeitwa hapo kwa pamoja, lazima tushirikiane. Haitegemei kwamba wewe una ukubwa huu una ukubwa huu, lakini tunapokuwa timu basi lazima wote kwa pamoja tushirikiane. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hakuna mtu yote mkubwa. Tunapokuja uwanjani basi wote tunakuwa wadogo, tunaitumikia nembo ya Yanga na kuweza kufanya vizuri.
Mko Champions League, wananchi wanataka kombe DICKSON.
Hilo sisi tunalitambua na tunaamini tuna deni kwa mashabiki zetu katika msimu huu, kwa sababu viongozi wao wameimaliza kazi yao ya kuleta wachezaji quality nzuri. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kujiandaa vizuri na kuweza kufanya kitu kizuri na kitu bora ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano hayo yanayokuja.
Mna mchezo wa mwisho mgumu, mchezo unaofuata ni mchezo mgumu dhidi ya Simba. Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu ambao kwa sasa hivi wote wanawaza mchezo wa Simba.
Mimi nadhani hilo nilishalijibu mwanzo. Ningependa tu kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi tarehe 8. Tunaamini tutapambana kwa asilimia 100 kuweza kupata matokeo mazuri.
Asante Sikipoa.
Shukrani.
Pia mwalimu wetu is from Tanzania, I'm from Kenya.
Yeah.
But I want to clarify some things, eh? Sababu unaona mmemchachia in your interview. Let me tell you one thing, eh? On a pre-season ama on a celebration like this, you don't display what you have. It's a pre-season whereby you're going to determine. Gamondi was going to determine what he has, what the team has brought to him, the players has brought to him. Do they have the capability to going to compete with him in the whole season? Not the only the opponent of us, whereby they were going just to show their fans what they're going to win. I'm from Kenya, guys. Mwalimu, samahani.
Okay, most welcome, most welcome.
Sije ukaniambia nimevamia. My Swahili is not that good, eh?
Hapana, hapana. Relax, relax, relax.
But what has been displayed today, alhamdulillah, and we appreciate Gamondi. Umetuthibitishia what we have. And it's a very good game, and it was pleasing. Even in the other season, Manchester United yesterday lost three.
Yeah.
Lost three to Liverpool.
Yeah.
Is it a bad team? They've done almost signings. So what we have today in Yanga, we want to compete. Not the other team which we played. We are going to compete with teams from Tanzania. So what we have today, we as young Africans, we are going to compete with teams from Tanzania. And what we have been displayed today by young Africans, it's going to give us proudness. If we don't talk too much, let's meet on the 8th. Mwalimu, I appreciate what you talk about.
Ndugu yangu. Karibu, karibu sana Tanzania.
And I love you.
Karibu sana Tanzania.
In Kenya, you are a very big guy.
Okay, I know it.
And I love you.
Okay, my friend.
Love you all. Young Africans, hi!
All right.
Hi! Hi! Hi!
Nimetoka Kenya kuja hapa na tiketi yangu imenilipa na nitabaki Tanzania mpaka tarehe 8 nione hao upinzani.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao, shida nini?
Kwanza ameweza swali zuri. Kwanza tumshukuru mshikaji wetu kutoka Kenya, ame appreciate. Yani ukaona kama katika kilele cha wiki wananchi, mtu anachukua nauli yake, muda wake, pesa zake, anakuja kuangalia, maana yake ni kazi kubwa sana. Na sisi watu wa Kenya, kuna rafiki yangu mmoja Imran naye yupo Kenya na appreciate kazi kubwa ambayo mnayofanya. Sasa wewe umezungumza Kennedy Musonda. Duniani hakuna striker yote ambaye akosi magoli. Hakuna. Labda yule striker ambaye hajaumbwa, ambao kila nafasi anafunga goli, niambie ni nani? Hakuna striker jini duniani kama Haaland. Uongo kweli? Haaland akosi magoli? Ni kawaida tu, tunazungumza in general. Yanga amecheza nafasi gani? Unajua kitu kimoja, katika mpira unaangalia flow. Leo tumeangalia vitu vitatu katika kwa sababu hiyo ni mechi ya kwanza. Unaangalia vitu vitatu. Cha kwanza unaangalia mikimbio ya Kennedy Musonda. Je, ana sadifu kuwa ni mshambuliaji au winga hatari? Jambo la pili unaangalia jinsi anavyoreceive. Je, ana receive ni kweli kama mchezaji? Jambo la tatu angalia jinsi anavyoachia nafasi. Unaelewa? Ukiangalia hivyo bado unajua kama huyu ni mchezaji amekamilika au hajakamilika. Hizo kosa nafasi si kufanya nini? Mbona amekosa nafasi wengi? Uongo kweli? Dube hajakosa nafasi. Wamekosa nafasi. Stefan Aziz Ki hajakosa nafasi. Si ndio MVP? Si ndio mfungaji bora? Kwa hiyo maana yako hoja yako sio ya msingi zaidi. Hoja ya msingi tuangalie, je, flow ya Yanga ilivyocheza inasadifu kama ni timu bora? Je, Yanga zile pasi alizopiga, je, jana Sanda FC walipiga kama Yanga, walicheza kama Yanga? Ndio vitu vile, kwa sababu una compare, sababu hao watu wanaenda kucheza tarehe. Mmeangalia Yanga na mmeangalia Sanda FC, mna compare and contrast, mnalinganisha na tofauti, ipi ambayo kwa timu bora, ipi ambayo timu imetengeneza nafasi, si ndio? Yanga imetoa nafasi karibia isiyopungua 13 leo za magoli, si ndio? Jana umeona mpaka first half hawana shoot off target hata hii wala on target, hamjiulizi kwa timu yao imekutana na APR, uongo kweli? APR katika mashindano ya Kagame ni nafasi ya pili. Sisi tumekutana na bingwa wa Kagame, si ndio? Ambao tuna kwa ujumla leo Red Arrows ni bingwa wa CECAFA. Yaani CECAFA nchi zote chukua, si Kenya, Uganda, yes, Kenya, Uganda, South Sudan, wote wale bingwa wao ni nani? Ni Red Arrows. Kwa Yanga amemfunga timu zote za ukanda wa CECAFA zote walizoziwahi, kwa sababu Yanga amempiga bingwa. Kwa Yanga ni bora kuliko nani? Red Arrows. Yanga ni bora kuliko APR. Hiyo ndio tafsiri ya haraka haraka. Sasa wewe labda uzungumze katika pati namna hiyo, unazungumza katika pati ya mtu mmoja mmoja, Kennedy Musonda. Tunazungumza timu in general. Yanga amecheza vizuri na flow yake umeona kabisa hii timu inafundisha, inafundishika, hii timu ina wachezaji, hii timu inaweka matumaini makubwa kwa Tanzania, kwa sababu mimi ndio naamini mwaka huu Yanga Sports Club ndio timu pekee msimu huu utachukua CAF Champions League. Yanga ndio timu pekee mwaka huu itaenda hatua ya makundi kabingwa peke yake. Azam hawezi kwenda kabingwa hatua makundi, Simba kombe la Maluza hawezi kwenda hatua ya makundi, kwa sababu Simba ya jana akikutana na uhamiaji ya Zanzibar, Simba anaondolewa asubuhi, anapigwa nyumbani na ugenini, kwa sababu quality yao ni ndogo, tena mapema anaaga mashindano.